Welcome to my channel. Today I'm going to show you how to withdraw Ella coin or Ella.fund from Ella.fund to your Trust Wallet, okay? So let's stay tuned. Usikose hata kipande kimoja cha video hii. Katika video hii na kwenda kukuonyesha ni jinsi gani ambavyo unaweza ukatoa coin zako za Ella kutoka kwenye website ya Ella.fund kwenda kwenye wallet yako unayotumia kama ni Trust Wallet, MetaMask, Coinbase au wallet nyingine yoyote kama Binance. Procedure ya kufuata ni procedure ndogo na ni procedure fupi. Kwa hiyo bila kupoteza muda, let's go and see it. Nitaingia kwenye website yangu kama jinsi inavyoonekana. Okay. Hapa nipo kwenye dashboard ya website yangu. Kwa katika website hii kitu ambacho unatakiwa kujua ni kwamba utakapojiunga tu utapewa bonus ya dola 20 ambao ni Ella dola, bonus ya dola 20 utapewa. No, not 20. Bonus ya dola 100. Dola 100 kama bonus for registration or for sign up, then get up to 22% interest on the balance. Kwa hiyo kama jinsi inavyoonekana sehemu hii, ukiangalia hapo utaona referral wangu wako wangapi hapo, 23. Kwa hiyo katika 23 ina maana nimepokea dola 460 bonus for sharing with friends. Kwa hiyo nimepata dola 460. Lakini point ni kwamba nakwenda kukuonyesha jinsi ya kuweza ku withdraw balance hii niliyokuwa nayo kutoka ella.fund.com fund, ella.fund kwenda kwenye Trust Wallet yangu. Kwa hiyo kama jinsi inavyoonekana sehemu hii ya payment utaiona hapa utapaswa kuingiza wallet yako here, utapaswa kuweka wallet yako sehemu hiyo. Okay, kwa hiyo utaingiza wallet hapa, wallet address utaiweka sehemu hiyo. Then baada ya kuweka wallet address yako uta click request payment. Kwa balance ambayo ipo kwa sasa ni dola 20.33 Ella dola, ambapo mengine tayari nimeshayatoa. Sasa nakwenda kuonyesha ambayo tayari nimeshaitoa. Then kama jinsi unavyoona katika sehemu hii nimetoa, nime withdraw mara ngapi? Moja. Nime withdraw mara kibao tu. Hapa ni moja, hii ya pili, hii ya tatu, hii ni ya nne, hii ni ya tano, hii ni ya sita, hii ni ya saba. Kwa hiyo tayari nimesha withdraw mara saba. Not mara saba, mara nane. 1 2 3 4 5 6 7 8. Nime withdraw mara nane. Hii ni address yangu kama jinsi unavyoiona. Then amount ambayo nime withdraw mara ya kwanza, for the first time nili withdraw 160.94 Ella. Amount ya mara ya pili nika withdraw 60.29. Amount ya mara ya tatu nika withdraw 121.56. Amount ya nne nika withdraw 41. Nikaja nika draw dola 24. Then baada ya hapo nikaja tena nika withdraw dola 23, nika withdraw tena dola 43, nika withdraw dola 77. Okay. Then unachotakiwa kujua sasa, angalia status. This is sum, hii ni status. Status zote kama jinsi unavyoona, status zote ni paid. Status zote paid, status paid, paid, Status zote ni paid kama jinsi unavyoona hapo, zote paid, kwamba tayari nimeshaipokea kwenye wallet yangu, na nitakwenda kuonyesha jinsi nilivyopokea kwenye wallet yangu. Then kingine nachotakiwa sasa kufanya, naenda kuonyesha jinsi ya kuweza ku withdraw. Kwa hiyo nitakuja hapa kwenye address yangu hapa, nitaiclick address yangu, then nitaicopy. Nikishaicopy nitakuja nitaiweka hapa, then naipaste. Kisha ipaste, nitahakikisha kama ni address ya kwangu F41 5F41E. Okay, this is my address 5F41E, my address. Kwa hiyo baada ya kuipaste address yangu hapo, na click sasa hapa request payment. Kwa hiyo na click hapa kwenye request payment like this. Just wait a moment. Okay. Then baada ya hapo sasa itabaki hapa kwenye balance dola hiyo, maana bado haijatoka. Then nikija hapa date, angalia date hapa ya withdraw date, angalia date hapa vizuri, saa ngapi? Nakwenda sasa kuangalia status yake, dola 20 ambayo naitoa ni dola 20.33. Status yake imekuandikia nini? Status imeandika waiting, waiting, waiting. Kwa hiyo hii bado ipo under review. Kwa hiyo itakapokamilika itanifikia kwenye wallet yangu. Sasa nakwenda kuonyesha kwenye wallet yangu jinsi ambavyo nimezipokea zote hizo 460. Then I'm going to show you. Na kingine unachotakiwa kufanya ni kushare link kwa watu ili uweze kupata referral, na kwa kila referral unayemwalika utapata hela dola 20. Kwa hiyo utashare, utaclick hapa link yako, itakwambia share. Kwa hiyo ukishare utachagua kama unataka kushare WhatsApp, Facebook, wapi. Let's show me example. Nitaishare hapa kwenye WhatsApp. Okay, then maybe here I'll share it here, ELLA.FUND kama hivyo. Kwa hiyo mpaka hapo tayari utakuwa umemaliza. Sasa nakwenda kuonyesha kwenye wallet yangu jinsi ambavyo nimezipokea. Kwa hiyo hii hapa ni wallet yangu. Sasa nakwenda kuonyesha kwenye wallet yangu hizo coin ambazo tayari nimeshazipokea za ELLA.FUND. Kwa hiyo kama mpaka hapa unavyoona jinsi inavyoonekana ELLA.FUND hizi hapa. Kwa hizi ni ambazo tayari nimeshazipokea. Ukiangalia hapo unaziona vizuri tu ni ELLA.FUND ngapi? 527.75 Ella ambazo tayari nimeshazipokea kwenye wallet yangu. Kwa hiyo coin hizi bado hazijaingia sokoni kwa sasa. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuzitunza mpaka pale ambapo utakuwa tayari zimeingia sokoni ili uweze kuziuza. Na basi kama unakuwa na swali lolote usahau ku comment kwenye section ya comment hapo. Then pia usisahau kusubscribe, kulike na comment kwenye channel yangu. Asante na karibu tena.